Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.
Mambo vipi mdau wa Ruvuma TV, habari kiganjani mwako. Mimi naitwa Hanifa Saidi, niko na mwenzangu hapa.
Mimi naitwa Innocent Horomo.
Na kama ilivyo kawaida yetu bwana, huwa tunakuletea social update kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa leo kutoka katika mitandao ya kijamii ni taarifa kuhusiana na kifo cha Mzee Majuto.
Mnamo jana mida ya saa 2:12 usiku, afisa habari wa hospitali ya taifa Muhimbili alithibitisha kutokea kifo cha moja ya wasanii maarufu sana hapa Tanzania katika tasnia ya sanaa ya maigizo ya vichekesho. Tunamzungumzia Amri Athmani alimaarufu kama Mzee Majuto. Katika taarifa hiyo ambayo ilithibitishwa na afisa habari wa mahusiano katika hospitali ya Muhimbili, alisema kuwa mnamo jana mida ya saa 9 alasiri hali yake ilibadilika ghafla na kupelekwa katika wodi ya wagonjwa mahututi, nazungumzia ICU. Na ilipofika jana mida ya saa 1:30 hali yake ilibadilika zaidi, ambapo madaktari walijitahidi kwa namna moja ama nyingine kuokoa uhai wa maisha yake, lakini ilishindikana. Na ilipofika jana saa 2 usiku, saa 2:12 ndipo tunamwambia kuwa Mzee Majuto aliaga dunia. Hii ni taarifa ya kusikitisha kidogo katika tasnia ya maigizo hapa Tanzania.
Rest in peace kwa mzee wetu King Majuto katika tasnia ya maigizo ya vichekesho. Kutokana na taarifa hii ya kifo cha Mzee Majuto, tumezungumza na msanii ambaye yupo katika mkoa wa Ruvuma, naye anajihusisha na masuala mazima ya uigizaji wa vichekesho ambaye anaitwa Chidili. Alizungumza ni kwa namna gani alipokea taarifa hiyo ya msiba wa Mzee Majuto.
Taarifa nilipokea kwa kushtuka, lakini niliposhtuka pia sikuamini, kwa sababu kama unavyojua Mzee Majuto amemzushia kufa mara kadhaa. Kwa hiyo baada ya kuangalia sana mitandao ya kijamii kama mitatu minne hivi, ndipo nilipokuja kuamini. Baada ya kuona taarifa zinazidi kusambaa na kuzagaa kwamba amefariki, ndipo nilipokuja kuamini. Lakini kwa mara ya kwanza nilipokea kwa kushtuka, lakini sikuamini kivile. Lakini imenishtua sana na imeniuma pia.
Pia Chidi alizungumza kwa namna moja ama nyingine ni namna gani anamfahamu Mzee Majuto hasa katika swala zima la maisha ya sanaa.
King Majuto namfahamu kwamba ni kama ni msanii wa kuigiza katika sekta ya comedy. Pia naweza nikasema kama msanii mwenzangu pia namfahamu kupitia hilo, na nimefanikisha kuonana naye mara kadhaa alivyokuwa anakuja kutembelea Ruvuma, lakini japo sijawahi kufanikisha kufanya naye kazi. Kwa hiyo namfahamu kupitia kama ni msanii mwenzangu.
Mbali na hapo, alisema ni kitu gani ambacho alijifunza enzi ya uhai wa msanii Mzee Majuto.
Nimejifunza vingi sana, lakini naomba nielezee vichache. Kwanza nimejifunza uvumilivu katika sanaa, kwamba kwa umri wa Mzee Majuto alikuwa nao, lakini bado alikuwa anaigiza na alikuwa na jina kubwa. Kwa hiyo imenipa mimi kitu fulani kwamba mimi ni kijana. Kwa hiyo wakati wowote nivumilie, naweza nikatoka, hata nikiwa na umri mkubwa naweza nikafanikisha malengo yangu kupitia sanaa ninayoifanya.
Pia Chidi alizungumza kuhusiana na swala zima atamkumbuka kwa lipi Mzee Majuto, yeye akiwa ni msanii ambaye ni chipukizi anahitaji kufika mbali zaidi katika swala zima la tasnia ya maigizo hapa nchini. Kwa ni kitu gani ambacho atazidi kumkumbuka Mzee Majuto yeye katika uhai wake na katika kazi yake nzima ya sanaa.
Nitamkumbuka kwa vingi sana. Kwanza nilikuwa na malengo baadaye ikija kutokea nifanye naye kazi. Hilo nalo litanifanya nimkumbuke kwa sababu sijafanikisha kufanya naye kazi. Pia nitamkumbuka na ucheshi wake, kwa ukimwangalia kuna vitu unajifunza.
Tukiachana pia na kitu gani ambacho Chidi amesema hata kuja kumsahau King Majuto, pia alizungumzia kuhusiana na swala zima la maslahi hasa katika swala zima la sanaa. Chidi alizungumza kuwa King Majuto kutokana na jina kubwa ambalo alikuwa nalo na hali ya uchumi ambayo alikuwa nao ni vitu viwili tofauti. Aliiomba serikali kuhakikisha kuwa inasimamia vyema mikataba ya wasanii ili pia nao wanufaike kutokana na kile kitu ambacho wanakifanya.
Kwanza natoa pole sana kwa familia ya Mzee Majuto, Watanzania kiujumla, wasanii Pole sana kwa kuondokewa na kipenzi chetu Mzee Majuto. Neno langu lingine kwa serikali iweze kuangalia sisi wasanii kwamba tukifanya kazi au tukiwa na jina kubwa iweze kutusimamia pia, tuwe na kipato kikubwa pia. Mfano Mzee Majuto mpaka anafikia umri huo hadi anakufa, ndio jina lake kubwa, lakini bado kwa jina lake vile alilonalo hakutakiwa pia awe na kiuchumi kidogo awe chini.
Ndio, na kutokana tu na taarifa hii, mtazamaji wa Ruvuma TV, naweza nikasema kwamba kuna baadhi ya viongozi mbalimbali katika nchi hii ya Tanzania wameweza kutweet katika akaunti zao za Twitter, lakini pia katika mitandao kama vile Instagram pamoja na Facebook kutokana na kifo cha Mzee Majuto.
Na hii ni historia fupi ya mzee King Majuto. Jina lake kamili anaitwa Amri Athman na jina lake la sanaa tumemzoea kama King Majuto. Alizaliwa mwaka 1948 katika jiji la Tanga na alianza kufanya kazi yake ya sanaa akiwa na umri wa miaka 9. King Majuto amefanya kazi mbalimbali za sanaa na kushirikiana na wasanii mbalimbali hapa nchini, tukizungumzia wakina JB, tukizungumzia wakina Steve Nyerere na wasanii wengine wengi ambao wapo katika tasnia ya sanaa. Leo asubuhi kabisa katika hospitali ya Taifa, wasanii mbalimbali walijumuika pale kwa ajili ya kuchukua mwili wa marehemu, na ilipofika mida ya saa 6 mwili ule ulienda katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo Watanzania na wasanii mbalimbali walipata nafasi ya kumuaga, ya kutoa heshima ya mwisho kabisa kwa msanii nguli King Majuto. Na baada hapo mwili wake umesafirishwa kwenda jijini Tanga kwa ajili ya mazishi ambayo yatafanyika hapo kesho baada ya swala ya mchana.
Naam, na hiyo ndo social update kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kifo cha mzee wetu Majuto. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake. Amen. Na ulikuwa nami Anifa Saidi, lakini pia nilikuwa nikishirikiana pana mwenzangu.
Mimi naitwa Innocent Holomo. Vile vile usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunatumia Ruvuma TV. Vile vile pale YouTube usisahau kutufuatilia, tunatumia Ruvuma TV, na usisahau kupakua app ya Ruvuma TV. Bye.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.